Hem, nikuulize kitu. Ina maana tumepanga safari kutoka huko tulikotoka mpaka hapa. Hujampigia simu maana?
Kwa hiyo angetaka kutusubiri au? Si mtu yuko na biashara zake atakuja.
Kwanza kabisa karibuni sana.
Asante, asante bwana shemeji.
Nilipata uji wenu kwamba mtafika siku ya leo, maanake jana sikuwaona kwenye Idi. Lakini sasa nimestaajabishwa na mwenendo wa mdogo wangu jinsi alivyo.
Mbona kavaa kapendeza? Eti bwana shemeji. Au anaonekana kama vampire? Anakula vizuri. Mke wangu. Hauli ukashiba? Eh? Haulali vizuri?
Yaani stara anayezungumzia hapa sio kupendeza. Yaani cheki jinsi alivyo, nywele ziko wazi, yaani anaonekana mwanamke wa hovyo kabisa wa huko mtaani.
Kaka.
Ndio maana mlipofika mimi nilitamaki, sio nianze Bwana Yesu asifiwe, sio asalamu alaykum. Na siku zote mwanamke anakaa kwenye mwenendo wa mwanaume, na wewe mwanaume ni mchunga, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa kwa kile alichokichunga. Sasa mimi mdogo wangu nilimlea katika mazingira ya kidini. Sasa kuwa na wewe tu tayari kishabadilika. Na wewe narudi kwako.
Bwana shemeji, nahisi tumbo linaniuma. Naomba unielekeze choo kiko sehemu gani?
Subiri kwanza. Ni mwanaume gani mcheki? Katakata vibwezi wenyewe wanasema.
Nimekuelewa shemeji.
Sasa karibuni. Hapa mmefika. Ila sijapenda. Kama choo nitaenda kuonyesha. Umeelewa?
Sawa.
Okay. Twende.
Hey, mrembo. White. Jamaa kachukua chuma. Hiki ni chuma. Nitajipigia mipasi yangu hapa.
Oya. Halo?
Wewe nini nyumbani kwa watu unaleta drama sasa hivi?
Sio drama. Tumbo la kuhara.
Kwa hiyo huwezi kujikaza wewe.
Mimi ndo maana ule ukoko wa awali nilikuwa sitaki kuumalizia, ukaniambia malizia.
Ndio. Ungeenda kula kama ambavyo unaviona wewe visinge kuzuru, ungeenda kula huko nje.
Wewe na kaka yako mnapanga kunimaliza, mnapanga kunimaliza, mnapanga kunimaliza. Naomba uchukue hiyo nguo huko juu ujifunge chap chap tuondoke. Nataka niingie uani mimi.
Bwana wewe.
Chukua hiyo nguo basi. Ala.
Mbona una adabu?
Wewe. Wewe nisikushike.
Njoo nishike kama unanicheka.
Nyako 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 nyako. Unaweza ukapenda na mwisho ukatendwa, ukaishia kulia, ila wengi wamependa mapenzi chenga chenga, wakabaki wana.
Mariam, unajua nimeona wanawake wengi sana kwenye hii dunia. Kiukweli macho yangu yamekuta menasa kwako. Yaani najitahidi sana kuvumilia, najikuta nashindwa. Moyo wangu unakupenda wewe.
Nashindwa kulala, nashindwa kufanya mambo mengine. Yote kwa sababu nakupenda.
Umemaliza au ndo unaanza?
Naweza kusema bado sijamaliza, lakini naomba unipe jibu lako kwanza.
Tena naomba unisikie na unisikilize kweli kweli eh? Cha kwanza wewe sio type yangu. Na ulivyopooza hiyo na hiyo rangi kama ujua mgonjwa, mimi nakuweka wapi? Cha pili, uomoe unasema umenipenda mimi, tayari mimi nishampenda mtu mwingine. Nina mume wangu kaka, nampenda ananipenda. Sina pa kukuweka, sina pa kukupeleka. Halafu ukiangalia mimi nawe hatuendani. Hivi kwa unavyoangalia mimi nawe tunaendana kweli? Hmm? Tunaendana mimi na wewe? Halafu tu ukae ufahamu, ukae utambue. Yaani hata kama wanaume wote dunia nzima wangekuwa wameisha, nisingeweza kukuchagua kakaangu. Na ukiendelea na hiyo tabia yako, nitamwambia mume wangu pamoja na kakako akutulize hicho kikojoleo chako ambacho hakiwezi kulanili kutulia.
Plani ya kwanza itakuwa imefeli. Hapa plani ya pili. Plani ya pili.
Nilimuamini mie toka zamani, ila hakujali hisia zangu. Nilimfumania kitandani, ila sikuamini macho yangu. Haya mapenzi ni kama kisoda.
Mariam, unajua ni wiki sasa.
Wiki
Wewe mtu mzima unaelewa, nina kichupa kimejaa.
unajielewa kweli?
Najielewa.
Ndio nakuuliza, una zote kabisa kichwani zipo zimejaa?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani hapa tuko wapi? Na tumekuja kufanya nini?
Sasa tumekuja tu kula sikukuu, lakini haitufanyi mimi na yeye tuache kukutana kimwili.
Yaani kitanda anacholala kakaangu, tufanyie huo uchafu kweli?
Hebu sikia nikwambie kitu, kakako hayupo sasa hivi, tufanye haraka, akirudi usiku tunaendelea na mambo mengine.
Siwezi kwa kweli.
Ah, mke wangu hivi, mkuwa basi na huruma, Kuwa na roho ya huruma.
Na wewe pia kuwa na roho ya heshima na nidhamu.